Nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, Google, Facebook, Twitter, Yahoo, IBM, HP na makampuni mengine Microsoft, kama hizi kampuni za simu zingeweza kupata kiungo hai organic link baina yake na taasisi kama TICRA pamoja na COSTECH, tungeweza kuwa na teknolojia, ushindani na uvumbuzi kutengeneza ajira za kutosha kwa vijana wetu. Nilikuwa napenda kujua serikali ina utaratibu gani kwa kutengeneza habu ya TEHAMA ili vijana wetu waliohitimu kwenye hisabati na mambo ya TEHAMA waweze kupata ajira. Marekani asilimia theluthi mbili ya wahitimu wanapata ajira za kujiajiri. Ulaya nusu yao wanajiajiri. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, sasa hivi iko teknolojia ya kukamata simu za uhalifu inaitwa Minara Egeshi Site Simulator, ambayo inaweza kujua simu au barua pepe au mazungumzo yanayozungumzwa baina ya watu. Je, serikali teknolojia hii inakuja lini hapa ili kudhibiti uhalifu? Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi, muda umeisha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Athumani Mfutakamba, mbunge wa Igalula, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa taarifa kwa bunge lako na kwa Mheshimiwa Mfutakamba kwamba serikali tayari inacho kituo cha kuwatamia uvumbuzi na mawazo ya kibiashara ya vijana pale Dar es Salaam kilicho chini ya COSTECH, na tumekiunganisha kituo kile na makampuni ya simu ambapo vijana ambao wanaweza kutengeneza applications mbalimbali wanaweza kupata biashara kutoka kwenye makampuni ya simu, na mifano ipo mingi tu ambapo vijana wamefanya vizuri katika baadhi ya applications zinazotumika kwenye simu sasa hivi. Nyingi zimekuwa zimegunduliwa na kuatamiwa na kuendelezwa katika kituo chetu pale COSTECH, na tunayo fahari kubwa kwamba katika nchi yetu tunao vijana wengi wenye vipaji, na tunaomba bunge lako lituongezee budget katika kituo kile katika bajeti ijayo, ili tuweze kuchukua vijana wengi zaidi, kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko uwezo wa fedha. Kwa hilo tayari tumeanza kulifanya, kuunganisha taasisi za elimu pamoja na biashara ya makampuni ya simu. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la pili, serikali inao mpango na kupitia Mamlaka ya Mawasiliano kwa Wote, na tumesha nunua kifaa kinaitwa Central Equipment Identity Register, ambapo inawezekana sio tu kutambua simu ambayo imetumika kufanya uhalifu na kuifuatilia ilipo na kama inaendelea kutumika, bali hata kuizima ili isiendelee kutumika katika mitandao mingine. Kinachosubiriwa sasa ni hiki kifaa cha serikali na makampuni ya simu na yenyewe yanunue ili kuweze kuwa na muunganiko. Kwa hiyo siku zijazo sio tu simu zitasajiliwa kwa maana ya SIM card, lakini hata vifaa devices tunazotumia ili ziwe ndani ya mfumo, ili itakapotumika kwa uhalifu basi mamlaka iweze kuzifuatilia. Lakini vile vile kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, katika siku sasa chache zijazo tutaleta sheria hapa ya kudhibiti uhalifu mitandaoni ambayo itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kudhibiti uhalifu unaoendelea mitandaoni kwa kuweka taratibu mbalimbali ambazo zitabana wahalifu na zitaweza wao kushtakiwa na kupewa adhabu kuliko ilivyo sasa ambapo tunakosa nyenzo muhimu za kuadhibu wale ambao wanafanya uhalifu mitandaoni.